Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wanatarajiwa kuidhinisha vikwazo vipya dhidi ya baadhi ya maafisa wa Belarus na kutayarisha hatua kadhaa zenye lengo la kubana uchumi wa nchi hiyo. Mkuu wa masuala ya kigeni wa EU Josep Borrell alitangaza habari hizo hii leo mjini Luxembourg, ambako mawaziri wa mambo ya nje wanakutana kutayarisha mkutano wa viongozi wa EU utakaofanyika siku ya Alhamisi. Borrell anasema mawaziri watatayarisha pia vikwazo ambavyo vitachukuliwa na viongozi dhidi ya Belarus. EU tayari imepiga marufuku mashirika yote ya ndege ya Belarus kuruka katika anga za jumuiya hiyo na kutotumia viwanja vyake vya ndege. Vikwazo hivyo vinachukuliwa kufuatia uamuzi wa Rais Alexander Lukashenko kulazimisha ndege kutua na kumkamata mwandishi habari mpinzani mkuu wa serikali. Kabla ya kuanza mazungumzo ya leo, mawaziri walikutana na kiongozi wa upinzani wa Belarusi Svetlana Tikhanovskaya anayeshikilia alishinda kwenye uchaguzi wa rais mwaka jana. Mjumbe maalum wa shirika la Umoja Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR Angelina Jolie akiwa katika ziara ya Afrika Magharibi ametembelea kambi moja ya wakimbizi nchini Burkina Faso. Ziara yake ina lengo la kuihamasisha dunia juu ya swala la watu wanaokoseshwa makazi kote duniani. Akizungumza kwenye kambi hiyo jana, siku ya wakimbizi duniani, Jolie amesema mmoja kati ya watu 95 wanalazimika kuhama makazi yao kila siku, akisema dunia inahitaji kuamka na kuchukua hatua, kwani mwelekeo ulivyo dunia inashuhudia migogoro zaidi na mabadiliko ya hali ya hewa, mambo yanaweza kuwalazimisha mamilioni ya watu kuacha makazi yao na kutafuta hifadhi kwengineko. Burkina Faso inakabiliwa na hali mbaya ya watu wanaopoteza makazi yao kutokana na mzozo wa mashambulio katika kanda Sahel, ambako zaidi ya watu milioni 1.2 wamelazimika kukimbia makazi yao. Watu 13 wako mahakamani hii leo mjini Paris wakituhumiwa kwa unyanyasaji kupitia mtandao na kutoa vitisho vya kutaka kumuua msichana mwenye umri wa miaka 18 aliyechapisha matamshi ya kuikosoa Uislamu. Hiyo ni kesi ya kwanza aina yake chini ya mahakama mpya iliyoundwa Ufaransa mwaka huu ili kuhukumu uhalifu wa mtandaoni, ikiwa ni pamoja na unyanyasaji na ubaguzi. Washtakiwa ambao ni watu kati ya umri wa miaka 18 hadi 35 na kutoka pembe mbalimbali za Ufaransa wanakabiliwa na hukumu ya miaka 2 jela na faini ya hadi euro 30,000 wakipatikana na hatia ya unyanyasaji wa mtandaoni. Msichana aliyelengwa na vitisho na kujitambulisha kama Mila kwenye ukurasa wake wa mtandaoni alisambaza video iliyoenea sana mwaka jana kwenye ukurasa wa Instagram na TikTok inayokosoa Uislamu na Quran. Na matokeo zilizotolewa rasmi hii leo kutokana na uchaguzi mkuu wa Armenia ulioitishwa mapema unaonyesha chama cha kaimu waziri mkuu Nikol Pashinyan kimeshinda kwa asilimia 53.9 za kura. Uchaguzi huo uliitishwa ili kupunguza hasira kutokana na makubaliano ya amani aliyotia saini na Azerbaijan. Muungano ulioongozwa na rais wa zamani Robert Kocharyan umechukua nafasi ya pili ukipata asilimia 21 tu za kura kulingana na tangazo la tume ya uchaguzi hii leo. Muungano mwingine chini ya rais mwingine wa zamani umepata asilimia 5.2 za kura. Chini ya mfumo wa uchaguzi wa Armenia, muungano wa vyama unahitaji kupata asilimia 7 za kura kuweza kuwa na viti bungeni, na chama cha kisiasa kinahitaji kupata asilimia 5 za kura.